Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mradi mkubwa wa bilioni takriban 229 unatekelezwa na kuondoa kadhia ya foleni katika jiji la Dar es Salaam. Awali ilijulikana mataa ya Ubungo, ukimtuma mtu kutoka sehemu kuja Dar es Salaam, hivi sasa si mataa tena, ni mteremko. Naungana na Halidi Gangana. Halidi, habari za hapo Ubungo?
Za hapa ni nzuri tu, Amini Anthony Mgeni kutokea studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hadubini nayo leo haikutaka kupitwa kabisa kwa kushuhudia kile ambacho kimeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii mapema asubuhi ya leo. Picha mbalimbali zilikuwa zinaonekana hapa katika Ubungo ikionyesha kwamba moja kati ya barabara ya juu kuanza kutumika. Hakika tunaweza tukasema mwezi Mei unaisha vizuri na furaha kubwa sana katika nchi ya Tanzania, kwa sababu ujenzi ukianza Dodoma wa Ikulu, lakini ujenzi wa daraja la Ubungo hapa unaelekea mwishoni kukamilika, na upande mmoja tayari umekamilika kwa asilimia zote tu, na magari hayo yameanza kuruhusiwa. Basi tukasema na sisi tuje kuvinjari kama baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliopo sasa hivi katika maeneo haya, kujivinjari, kuangalia uzuri ama muonekano mpya wa jiji la Dar es Salaam. Lengo kubwa zaidi la ujenzi huu ambao umeanza takribani miaka mitatu nyuma ilikuwa ni kupambana na kikwazo kikuu cha uchumi wa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Wakazi walio wengi sana katika nchi hii wapo katika jiji hili la Dar es Salaam, takribani milioni 5, na wao walikuwa wanakumbana na kikwazo cha foleni wakati wakielekea ama kutoka katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Dar es Salaam, alama nyingine ya biashara katika nchi hii ya Tanzania. Bidhaa nyingi zinatoka katika mikoa na nchi tofauti zikitua hapa, lakini bidhaa nyingi hivyo hivyo ama vivyo hivyo zinatoka hapa kuelekea katika mikoa na nchi mbalimbali. Tatizo la foleni lililokuwa likigharimu nchi ya Tanzania mabilioni ya fedha yalikuwa yakipotea kwa takwimu za wachumi miaka mitatu minne nyuma, bilioni takribani 400 kwa mwaka zilikuwa zinapotea barabarani kutokana na kukwama sababu tu ya foleni. Miradi mbalimbali ya kimikakati katika serikali ya awamu ya tano katika utekelezaji ilikuwa ni kupambana na tatizo la foleni hususan katika jiji la Dar es Salaam. Ubungo inaenda kuwa moja kati ya dawa, lakini vile vile tumeshuhudia barabara za ndani katika jiji hili zikiendelea kujengwa. Madaraja mengine flyover pia limeenda kuzinduliwa nao likianza kupambana na tatizo hilo la foleni ama kikwazo kingine cha foleni. Unavyoona nyuma yangu ni muonekano mwingine mzuri kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Magari yale takwimu zilikuwa zinaonyesha kwa ajili ya Dar es Salaam magari yanayotoka Morogoro, njia ya Morogoro kwenda na kurudi ni takriban 50,000. Sasa kwa msongamano wa magari hayo kuingia yatachukua muda mrefu sana, na hapa katika kituo cha Ubungo wasafiri ilikuwa na wagharimu kutumia saa 2 mpaka 3 kuvuka katika eneo hili kwenda katika mikoa mingine ama sehemu nyingine ya Dar es Salaam kuvuka ama kubaki katika eneo la katikati ya jiji ama sehemu nyingine za jiji la Dar es Salaam. Awali kabisa kabla sijazungumza na baadhi ya wakazi ambao wapo hapa, mwenzetu mwandishi wetu Henry Mabumo yeye alifika hapa mapema kabisa na kutuandalia taarifa ambayo sasa hivi wa kuanza kutumika kwa moja kati ya barabara ambazo zimekamilika huku ukiwa ujenzi unaendelea. Barabara hii ya kuelekea Morogoro, ujenzi ambao unaendelea ni barabara ile ya kuelekea Buguruni kuelekea Mwenge. Henry Mabumo yeye alipata urasmi huo kutoka kwa meneja wa mradi wa TANROADS, kumaanisha barabara hiyo ya Mandela bado haijakamilika, lakini ujenzi pia unaelekea mwishoni kabisa. Kabla sijazungumza na wakazi ama wananchi ambao wamefika hapa usiku huu, tupate taarifa ile ambayo ilikuwa imeonyesha urasmi wa matumizi haya kutoka kwa Henry Mabumo.
Ni kuona namna ambavyo magari yataweza kupita juu katika daraja hili, na hilo sasa limejidhihirisha wazi, kwani leo hii tarehe 30 ya mwezi wa 5 wa mwaka 2020 tayari magari yanayotoka Kimara kuelekea mjini yameanza kupita. Wananchi wanazungumziaje katika hili?
Hii hali kwa kweli inaturidhisha wananchi. Kwa kweli ni mambo ambayo tulichelewa muda mrefu, lakini sasa hivi tunaiunga mkono serikali kwa sababu imekumbuka mambo ambayo yanafanyika Ulaya, sasa hivi ndio yako hapa nchini.
Na kitakachosaidia ni kwamba itapunguza foleni na muda ambao tunatumia kukaa katika foleni kwa maeneo hapo Ubungo Mataa. Sababu ndio wanakuja hapo unaweza ukakaa zaidi ya lisaa, lakini sasa hivi sasa ukija tu unapita juu, unateremka zako unaelekea unakoenda.
Kuanza kupita magari kwa upande wa barabara inayotoka Kimara kuelekea mjini, madereva nao
Tumeona kwamba ni mkombozi mkubwa sana, kwa sababu changamoto ya foleni ilikuwa ni kubwa sana. Otherwise ukiwa unatoka kama area za Mwenge unakwenda airport inakuwa ni shida, unaweza ukachelewa kwa ndege. Kama unatoka unakwenda bandarini, msafiri wa kwenda kama Zanzibar na wapi, pia changamoto inakuwa ni kubwa sana, abiria kwa naachwa. Lakini kwa ufunguzi wa daraja la juu, mimi nasema kwamba sasa zimekuwa ni fursa.
Na magari yalikuwa mengi sana sana hapo keep left hapo kwenye kuzunguka kwenye taa hizo hapo. Magari yanatoka Shekilango yanaelekea huko upande wa chini kule yanakuwa ni mengi. Na foleni itakuwa imepungua, kwa hiyo itakuwa ni furaha kwa sababu hatukai sana pale kwenye mataa.
Madereva wanaotumia barabara hii wametakiwa kuwa waangalifu ili kuepuka hatari mbalimbali wakati wa ujenzi ukiendelea.
Barabara mpya inapokuwa imefunguliwa, madereva wanaendesha kwa mwendo wa kasi. Sasa tunaomba madereva wote wawe waangalifu kuhakikisha kwamba wanatunza miundombinu pamoja na usalama wa abiria na maisha yao wenyewe.
Takriban ni miaka 3 na siku 10 toka tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2017 ujenzi wa daraja hili ulipozinduliwa rasmi. Lakini sasa tayari barabara inayotoka Kimara kuelekea mjini imekamilika na kama ambavyo inaonekana magari yameanza kupita. Kutoka hapa katika daraja hili la juu la Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.
Naam, huyo ni Henry Mabumo wakati akionyesha taswira ya eneo hili la daraja la Ubungo wakati wa mchana. Hadubini tumekuja hapa kuonyesha hali ilivyo wakati wa usiku. Wapo nao wananchi ambao wamefika hapa wanashuhudia kama ambavyo wanaonekana hapa. Wengine wameshaanza kupiga picha, ikiwa ni historia nyingine tena, wakiwa watu wa kwanza kabisa kushuhudia kabla ya uzinduzi rasmi kabisa. Shughuli bado zinaendelea hapa za usafiri katika eneo la Ubungo, mabasi yanaingia na kutoka. Hiyo ndo hali halisi kwa sasa ilivyo hapa Ubungo, taswira ya usiku. Basi moja kwa moja nikurudishe tena kwa mwenzangu Amini Anthony Mgeni aweze kuendelea na Hadubini. Mimi ni Gangana.
Naam, asante sana Halidi Gangana, na ukiwa katika eneo la Ubungo na ukijitafsiri ikieleza hali halisi inavyotafsiri namna ambavyo Tanzania imeamua kujionekanisha hasa katika masuala mbalimbali. Halidi Gangana, nakushukuru sana. Naam, mtazamaji, tunaendelea na sasa tuelekee kwenye hadubini yetu ya kwanza. Familia moja inayoishi katika eneo la Kanga Mbugani jijini Tanga imekataa kupokea mwili wa ndugu yao ambao umekaa hospitali kwa takriban siku 19. Kwa kile kinachodaiwa kuwa mara ya mwisho, mwili huu ulichukuliwa nyumbani na watu waliojitambulisha kuwa ni askari, lakini baadaye ndugu huyo alipatikana akiwa amefariki katika hospitali ya Bombo. Betha Mwambela anatupitisha katika kisa hiki.
Majira ya saa 5 za asubuhi ya Mei 29, TBC kituo cha Tanga kimepokea mgeni aliyekuja kwa lengo la kutaka kuujuza umma.
Karatasi hii ambayo ni ripoti ya daktari aliyompokea pale Bombo inaonyesha kwamba polisi wanamkabidhi pale na daktari anampokea na anathibitisha kwamba kabla ya marehemu kufariki alikuwa mzima kabisa, alikuwa hana tatizo lolote, na kilichoondoa uhai wake ni majeraha na kuvuja kwa wingi damu yake. Kwa hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Rais sasa, nimekuja hapa ili kumuomba Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais aniundie tume huru Ambayo itakuja kufanya uchunguzi kwa ajili ya mwili huu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado polisi hawajasema chochote.
Mara baada ya kupata taarifa hii, Hadubini Habari kwa Kina ikafunga safari kuelekea nyumbani kwa mama mzazi wa marehemu Leonard, eneo la Kange Mbugani, umbali wa kilomita 12 kutoka Tanga mjini. Nimefika hapa na kufanikiwa kuongea na mke wa marehemu pamoja na mama mzazi wa marehemu.
Tangia mume wangu achukuliwe, tulihangaika sana, kila kituo tulienda, tukahangaika, wakasema hawajampata. Ndo tangia siku hiyo hatujapata tena taarifa zake zozote. Ndo kuna siku tukapigiwa simu kwamba mwili wa mume wangu umeonekana mochwari Bombo, ikabidi tuende tukaangalia huo mwili wa mume wangu, tukaukuta mwili upo, ni kweli ni yeye Leonard amekufa. Nikamkuta kweli ni Leonard ndiye amekufa na ana majeraha. Ikabidi turudi, tukasema kweli ni yeye ndiye amekufa. Ikawa sasa hatuna jinsi, ndo tukaishia hapo. Ikabidi turudishe zile taarifa kule kwamba tumemkuta mume wangu amekufa. Ninamwomba Mheshimiwa Rais au wote walioshiriki tukio hilo la kumuua mume wangu, ikiwezekana wachukuliwe hatua na sheria ifuate mkondo wake.
Tuko form 1 ambao tulikuwa tunatafutia mpango wa shule ya bodi. Sasa ndo akawa anatusaidia katika yale mazingira ya shule. Alikuwa anatusaidia nguo za shule, alikuwa anatusaidia ada na anatusaidia na vitu, yani mavazi na pamoja.
Ambaye ni mtoto wangu wa kwanza. Ninajua ni mambo mengi alikuwa ananisaidia mimi mama yake. Mimi ni mama ambaye sina mume. Nilikuwa na mwanangu Leonard ndo alikuwa ananisaidia mimi na wadogo zake. Nao watoto wawili ambao amewaacha ni yatima. Na mpaka sasa hivi yeye alipokufa ameniachia mzigo mkubwa sana.
Nikiwa bado katika eneo hili, nikapata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa majirani wa marehemu aliyemfahamu tangu enzi za uhai wake.
Leonard tangu nilipomfahamu ni kijana ambaye mcheshi, mkarimu, anacheka na kila mmoja, hana shida yoyote kwa kweli. Na tangu anatoka hapo kwenda Korogwe kutafuta maisha, hatujawahi kusikia tukio lolote ambalo linasikitisha ambalo amelifanya libaya, kwa kweli sijawahi kusikia. Kwa hiyo tulipopata taarifa hii tulishtuka kidogo, maana tunamfahamu vizuri ambaye hana shida yoyote.
Kisha nikataka kulijua zaidi swala hili, na hapa nakutana na katibu wa hospitali ya mkoa ya Bombo, Abdi Makange.
Ni kweli tarehe 14 mwezi wa 5 2020 tumepokea mwili wa marehemu Renard Juma, umri wa miaka 26, kutokea katika kijiji cha Rongera Darajani Korogwe, na mpaka dakika hii tunapoongea maiti bado iko mochwari, bado haijachukuliwa.
Lakini ni ipi kauli ya jeshi la polisi mkoani hapa?
Katika uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba hakuna askari aliyekwenda nyumbani kwa marehemu, lakini pia hakuna kumbukumbu yoyote inayoonyesha kwamba huyo aliwahi kukamatwa. Kwa maana kwenye rekodi zetu hakuna popote. Sasa tunaendelea kuchunguza tuone hapa katikati, kuanzia kukamatwa mpaka kuja kuonekana kilitokea.
Inadaiwa kuwa marehemu Leonard Juma alichukuliwa nyumbani kwake Korogwe, kijiji cha Rwengera Darajani, usiku wa tarehe 12 mwezi wa 5, ambapo hakurudi tena mpaka mwili wake ulipokutwa na ndugu zake tarehe 22 mwezi wa 5 ukiwa katika hospitali ya mkoa ya Bombo. Mimi Betha Mwambela wa TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.